Hii ni job. Na hii job ni poa sana. But watu wanaiona, wanaona hizi ni pesa. Na mtu anapata pesa mob sana. But manze, si do sana. I can tell you something and something will help you. Wacha pesa zikutafute. I remember someone called Katumbi Day. Yeah, Jose Katumbi Day. Yeah, he's a good guy. Like, I won't say he's a bad guy, though tumekuwa na quarrels with him, but he's a good guy. Wacha mtu akiwa poa tunasema ni mpoa. Akikusaidia sema amekusaidia. So Jose Katumbi Day aliniambia kitu. Usichase pesa, wacha pesa zikuchase. So beside kukuwa na job, it doesn't mean like ati utaishi na do. Sometimes you kosa. Na zinakosa kabisa. But inakuwaga part of life. But ukikumbuka kenye target yako na aim yako, hauwezi give up. So unapata leo unapata kama watu 15, kesho unapata watu watano. So hauwezi sema ati kila siku unapata hizi do. Na sina loan mahali, sina loan. Sina loan. Hakuna mtu anaweza kuja hapa kunichota. No. But zi uko na challenge. Si kila time unapata, kila time unakosa. Na ukiexpect kukosa sana, unajipangaga kuliko ukijua unapata. Kwa hiyo ukikosa, okay, if I say upate ka tao moja leo. A K, a tao, a brown. And na hujui kesho utapata ngapi. So hii tao, issue unaweza iharibu hii tao. Utaweka kitu ka 800, ubaki na 200. So 200 si actually it's unajipigia mahesabu ya breakfast, ka lunch, unajua kujipanga tu, ka shopping ka hao tu, ka mdogo mdogo tu, unacheki. Juu hii ndo utajiri ya msee. Hizi zingine ni mabaki manze. Kuna kitu inakuwa hii ndo utajiri, so lazima ucheck stomach yako fit sana. So ukijua kesho unapata 2K, ulikuwa umeka jana 800. So kesho ukipata 2K utaweka 1800. So ukienda kuangalia kwa account yako unapata uko na domo. Lakini ukiweza jua unapataga kila time 2K, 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 utajaribu. Juu unajua zitaikosa. Hautai grow, let me say that. Hautawahi. Na usai blame mtu ati sijui ni aje makastoma wakuji nyinyi mabeshto wangu hamkuji kunisupport. Wako na makazi zao bado. So kenye inafanya wakuje job yako ni juu uko na kenye wanataka na kenye wanapenda. So na wewe ndio utafanya wapende. Unaona? First of all upe customer wako time. Usiwabebe ni kama ati lazima wakuwe hapo kila time. But then venye nilifungua job, I was surprised. Juu wenye walikujaga, naweza sema si wenye nilikuwa nategea. Watu wenye walikuja si wenye nilikuwa nategea hata kidogo. Walikujaga watu wengine new, watu hata sijui, new faces. So wakaniuliza ni aje, how are you charging this gym? Nikawaambia. Na wakabambika by the way. So venye niliwaguzia wakakuwa wakikuja, nikaanzia nao. Wengine wanalipa monthly, wengine daily. Na sijaikosa. I thank God sijaikosa. I won't say ati napataga ngapi, but sijaikosa. So Mungu anakuaga amekwambia hizi ndizo zenye ulikuwa upate. Wacha kushinda ukisema manze leo kimetee. Kimetee leo, si kusema kimetee kesho. Na what if kesho ukipata utasema aje? Juu kila time manze, alafu ujue hii mdomo ina cash. So kila time ukizoea kusema kimetee, juu tupa kabisa. Lakini ukisema tu manze God ameniletea kenye ilikuwa supposed kuniletea, so hiyo ni poa na mimi. So kesho atakunyima. Juu jaji cash, usiblame mabeshte. Wako na time ya kufanya bizao na bado wewe uko na time ya kufanya kenye unapenda. So we support each other. Niko na mabeshte kaa Kush ule wa movie. He's a good guy, ameni support manze huku ja gym. Niko na mseka Dan mwenye anakuwa hapa hivi kwa, wacha nimuite Dan wa Subaru, like huu ni support. Niko na mseka Wizo, Samwizo uwejo waka manze yuko manze ameni support bado. Niko na mabeshte. Niko na mabeshte ka Tabitha nafanya job za Mbezi. Amekuwa akikuja huku manze.
Yeah, niko na Nul. Yeah, ni msee fiti sana, madam ako fiti sana na ameni help fiti sana, unaona. So wamekuwa ni wasee wa nguvu kwa life yangu na ni maarifu. So if I don't have those friends, manze hii life siwezi make it. So I would say like it's good to have a friend. And ukipata beshte, jua kwa life uko sawa. Job hii gym uko funny sana. Job ya gym uko supu, uko fiti, uko easy au uko hard, so iko complicated sana. But because it's my passion na ndo goals zangu zote yani ndo aim yangu ya kila kitu. Sijui kama kwa life yangu kuna kitu kingine napenda kuliko gym. Manze gym nilianza story za gym kitambo sana. Nikuwa form 1. Yeah. It was on back 2012. Then na saizi bado niko na gym. So siwezi taka ku give up sasa. If like nimei mess hapo hivi nyuma, I don't want to mess again. So after the period of like 5 years to come, maybe 7, 5, 7, 8 hapo hivi, nataka Paris sasa. These are small Paris. Ni kama utoke kwa governor uende sasa president. So kuna imeachana, so iko the same place, so wameachana. So Paris nataka ikue kitu big, not just in Mai Mahiu. No, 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 no. I'm aiming higher. So naweza taka kuona Paris na nikaona branches. So kuna branch ka Naivasha, kuna branch ka Kiambu, kuna branch ka Limuru, kuna branch Mombasa, kuna branch Kisumu, kuna branch Nyeri, Nax. I have branches. Juu hiyo ndo kitu yenye mimi naweza feel iko fiti, na hiyo ndo investment naweza sema hiyo ndo investment iko kwa akili yangu. So I won't give up juu ati inanipea challenge. Sasa acha nikupe idea sasa, wewe unaniangalia. Kwa hii life lazima ukuwe na savings. So once unafanya job any, just kuwa na savings. Yeah, na savings zenye unafanya usifanye savings za nyumba. Usifanye. Bwana, fungua account. Fungua account. Usave do. So make sure umetengeneza jina bado kwa bank. So hiyo aim unaweza sema unaweza taka kupiga utaifikia sana. So mi aim yangu hapa hivi napiga nikifikisha miaka 40, let me say when I will be 40. Nataka nikuwe bazuu. Yeah, nataka nikuwe kinara. Yeah, hakuna mtu mwingine anasema Maya, hakuna. Yeah, hiyo ndo kitu ninyi nataka. Though kama unasikia unaweza weka gym, eka gym. Stini na nyeki. That's what Kikuyu say. So kama unataka kuweka gym, kuja weka next to me. Na itakuwa poa bado. Tutasapotiana, mimi I won't hate you. Ati jumeka gym kaa yangu. No, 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 no. You have your friends, I have my friends. So uko na skill zako, niko na skill zangu. So hatuwezi fananisha kitu. So alafu usi rely na ati kitu moja. Mundu umetwara ritho rimwe. Mwanaume ni wa kuona na macho mbili. So mi bado beside kukuwa nafanya gym, niko na gym classic hivi, I do security. Mi hufanya bouncer. Niko na farm yangu ya security. Inajiita Wood Security. Yeah. Na ndo nakwambia like lazima ukuwe na beshte, ndo ukuwe na dream ingine ikistick kwa akili yako. Juu ukiwa peke yako huwezi fikiria. Ukienda sana na ukifanya vitu sana ndo unakuja kukujua kuna vitu zingine unaweza fanya. So hii Wood Security manze nilitoa bado kwa part ya gym. Huwezi piga gym na ukuwe mkubwa ati usemage tu unataka kuwa mkubwa. Lazima kuna aim nyingine. So odokaga na orioge. Unazalishaga kitu unakulingana na kenye unafanya. So job ya security nilianzia Lakewood City. Na Lakewood City naweza sema manze big up Kamoko. Huu msee ako fit sana. Alinichanua, acha niseme hivyo juu. Sasa Wood Security nilitoa kwake juu. Ndio alikuwa first guy kunipea job ya bouncer. Na nikafanya fit sana. Na hiyo huko Lakewood ndo nilitoa sasa nikaenda VIP. Manze Keiro, manze big up. Keiro ameniinua bado. Kamoko ameniinua.
Hao ni wasee wafiti kwa hii mtaa. Hao ni wasee wafiti, wacha niseme. Without those guys, man, nigga, you're nothing. Lazima uko na mabeshte wenye una rely nao. Na wanaweza kusaidia kwa hii life. Niko na mabeshte wengi sana na wamenisaidia sana. Akina Kamoko, akina Keiro, manze wamekuwa msaada kwangu. Let me say that. Step number one, I'm saving. Hiyo ndio step ya kwanza. Juu huwezi fungua kitu kama una savings, kama una do. So we need money. Na if I need money, I have to save. Na ukisave unakuwa na target. Na place ya kwanza yenye natamani sana kuweka gym, next place. Next one, my favorite place ni Kiambu. So kwenye tu nilitoa hiyo juzi, let me say, hiyo juzi, huko ndo kunataka nirudishe. Ngima yuma mutuine. So nikirudi huko nataka kuweka Palace Gym in Kiambu. Kiambu manze inakuwaga poa sana. Nimekuwa nikipenda hiyo place sana. So next place nataka niweke place kama Mombasa. My dreams are bigger than you think. So I don't, okay, kwa life venye naweza sema, kwa dream hainaga ati una dream something small. If you think about something small, utapata hiyo kitu small. But if you think big, big things, you're gonna get those big, big things. So me, I'm thinking like kuweka job yangu places zimegrow. Nataka kupata jina. First of all, nataka pesa zini chase. I don't wanna chase money. Ukichase manze ukikimbizana na pesa, hauwezi zipata. Lakini zikikutafuta zinakupataga hadi unakuwa tu uko used to kutumia do. So you don't worry about anything. So hiyo ndo idea yangu, niweke branches those places and I like I'll be good. Ndo nikifika miaka fulani mtoto wangu maybe atakuja niulizage, baba, ulikuwa unafanyaga nini kwa life? So I have to tell my son or my daughter, I used to do this. Yeah, nitamuonyesha picha. And even though like ndakuwa nimeenda juu hii life hakuna mtu anajuaga penye utafikisha miaka, anything can happen. So nitaishi, nitakuwa na legacy. Nitakuwa na legacy. Don't do thing because you want money. If you want money, unaweza uzikosa. Fanya kenye unapenda zaidi, hata Mungu ukusupport. Na uta progress kwa life. Yeah, that's my idea. Hii gym inaitwa Paris. It's a good gym. Unaweza ipata iko located na kwa chief. Hiyo road ya kwenda kwa chief utaipata tu hapa hivi. Kuna utapata kibana kikubwa sana kimeandikwa Paris. Ukitaka kujua social media zetu manze, uta search tu Paris. Ukienda Instagram just search Paris. Ukienda Facebook Paris, Twitter Paris. Yaani social media zote. Hata tuko na group ya WhatsApp manze, bado iko Paris. So contact zenye unaweza nipata nazo ni 07 42 15 8100. Nitarudia, contact zetu ni 0742 15 8100. Yeah, utatupata kwa social media everywhere. If you wanna call me, manze mi uko available. Na ukiona sishiki simu, manze jua na train wase. But ukiona unaweza ni call, just I'm available like to you. You can call anytime you want. Yeah. Thank you. And tutarudi. We'll come back again after the break, okay? Yeah, tunarudi. Yeah.
Hi guys, my name is Jemima. Tuko hapa ndani ya Woodley Wares. Unaweza tufollow kwa social media platform zetu, tuko pale IG, tuko Facebook @WoodleyWares. Pia unaweza tupata WhatsApp. Na pia tuko hapa na Mzee Kenya ndani ya duka letu. So guys, support your guy pale Instagram Mzee Kenya Studios, pale Facebook Mzee Kenya Studios, alafu pale YouTube guys. Keep watching, Subscribe, share, comment na usisahau kale ka bell. Click that bell. Yo yo yo.
Mzee Kenya Studios. Substantial quality precision.